Patrick, umekuwa low key sana, mtu fulani ambaye vitu vyako kimya kimya fulani hivi. Ni vile ambavyo pia umeamua kujitengeneza mazingira hayo, hautaki kabisa vitu ambavyo pia tunaona baadhi ya mastaa wa Bongo Movie, yani amsha amsha zile kwenye mitandao ya kijamii, najua unakutana navyo, vinakukera kwa namna moja ama nyingine, ndio maana hutaki kabisa kujihusisha navyo.
Vinanikera, ndio maana sitaki kujihusisha navyo.
Kuwa mnajitoa kwenye usafishaji wa kaburi la mtu ambaye pia ametufanya sisi mimi tuwajue zaidi, marehemu Steven Kanumba, wewe na ndugu yako Jennifer Kanumba, kuna kitu ambacho labda pengine huwa mnakiwaza kuja kufanya kwa ajili ya kumwenzi, tofauti na vile ambavyo pia mara nyingi tunaona mnaenda kwenye kaburi mnafanya usafi mnaondoka.
Vitu vipo na kile ni kitu ambacho mmebahatika tu kukiona au tumeruhusu nyewe muone, lakini kwa nafasi yetu kuna vitu tunavifanya vingine ambavyo si busara kama tukiongea, lakini tunamuenzi vizuri na tunaamini tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi kwa ajili ya kumwenzi. Yeah.
Okay. Mnamshirikisha mama yake labda sofa kwenye hizo project ambazo pia mna plan kufanya?
Kwa sababu projects bado hazijawa tayari, hatuwezi kumshirikisha, lakini anajua kama kuna kitu nataka tufanye, na mimi bibi waga nazungumza naye. Si mara nyingi sana, lakini nazungumzaga naye, naongea naye, ni mtu ambaye namuheshimu sana. Yeah.
Sawa. Long time no see.
Yeah, tumekuwa busy kidogo na kazi.
Okay.
Yeah.
Uonekani sana. Nakumbuka nilikuwa napiga story na mtu akaniambia jamaa mtu wa kusafiri safiri sana Nairobi, Kenya sana.
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu nimebase sana Kenya. Nikirudi huku kama siku 10 naondoka. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho pia kinakufanya uwepo Kenya zaidi?
Ni kazi, kuna project kule, ni TV series inaitwa Sultana, ipo kwenye Citizen TV Kenya. Ndo hiyo naifanya kule.
Okay.
Yeah.
Ni vile ambavyo pia sasa hivi tamthilia kule zinalipa zaidi kuliko nyumbani, ama ni deals zinatokea tu inabidi twende, inabidi tupige nyumbani, tupige na kule?
Yeah, na hizi nikasema deals. Siwezi kuiongelea sana industry yao inavyoenda, lakini wanafanya pia movies. Yeah, wanafanya movies, wanafanya series, vyote wanafanya wao, yeah.
Okay. Najua kuna baadhi ya series ambazo pia unaigiza nyumbani. Una maintain vipi? Same time wanakuhitaji Kenya, Bongo pia una maintain. Najua kuna zile unaweza kuwa unapewa time lakini kuna muda wanakuhitaji pia huku.
Well, sometimes inakuwa tricky, ratiba zinaingiliana, lakini nashukuru Mungu nafanya kazi na watu ambao wana upendo, wanauelewa na ni wasaidizi. Kwa hiyo vitu kama hivi vikitokea sometimes tunavisolve. Yeah.
Okay. Sawa, wewe sio mtu wa fulani ambaye pia mara nyingi wewe unatokea sehemu kama hizi. Leo kwa dada yako Karin, siwezi kusema ni mdogo wako, dada yako.
Tuko sawa nice, tuko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie kuhusiana na ushikaji wako labda na Karin so far.
Sisi ushikaji wetu upo sana kwenye kazi. Ni msanii ambaye nashiriki naye project ya Pazia ambayo iko DSTV Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo alitualika baadhi yetu tuje kumsupport kwenye issue yake na mimi nimekuja.
Okay. Sawa, mara ya kwanza baada ya kukupigia simu akikuinvite kuwepo kwenye uzinduzi wa hii sehemu yake ya kazi, ulichukuliaje kama mmoja kati ya mabinti ambao pia ni wadogo wameingia kwenye career zao hivi karibuni na amefungua biashara kama hii?
Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu mbali na yeye kuwa binti mdogo lakini ni mzazi. Kwa hiyo naamini anafanya hivi sio kwa manufaa yake, lakini kwa jicho la mbali zaidi kwa ajili ya familia yake, ukiachilia mbali tu watoto wake, familia yake nyingine. Kwa hiyo ni vitu vikubwa, ni kitu kizuri, sio kila mtu anaweza kufanya hivi. Kwa hiyo kama Mungu amemjalia kufanya hivi, maana yake ni jambo zuri. Yeah, kwa yani tumsupport. Yeah.
Okay. Ukizungumzia katika new generation ambazo pia zinafanya vizuri sasa hivi, Karin Simba unamuona kwenye nafasi gani?
Kufanya vizuri kwenye nini?
Career yake ya uigizaji namaanisha.
Well, mwanzo ni sio muongo, mwanzo nilikuwa anaingia anatoka, lakini sasa hivi anapiga kazi, yuko vizuri. Yeah, ndio maana anaweza kufanya vitu kama hivi. Yeah.
Miaka mitatu mbele unamuona wapi?
Siwezi kusema namuona wapi, lakini namtakia heri tu. Mungu amjalie afanye zaidi na zaidi.
Patrick, umekuwa low key sana, mtu fulani ambaye vitu vyako kimya kimya fulani hivi. Ni vile ambavyo pia umeamua kujitengeneza mazingira hayo, hautaki kabisa vitu ambavyo pia tunaona baadhi ya mastaa wa Bongo Movie, yani amsha amsha zile kwenye mitandao ya kijamii, najua unakutana navyo, vinakukera kwa namna moja ama nyingine, ndio maana hutaki kabisa kujihusisha navyo.
Vinanikera, ndio maana sitaki kujihusisha navyo.
Kuwa mnajitoa kwenye usafishaji wa kaburi la mtu ambaye pia ametufanya sisi tuwajue zaidi, marehemu Steven Kanumba, wewe na ndugu yako Jennifer Kanumba, kuna kitu ambacho labda pengine huwa mnakiwaza kuja kufanya kwa ajili ya kumwenzi, tofauti na vile ambavyo pia mara nyingi tunaona mnaenda kwenye kaburi mnafanya usafi mnaondoka.
Vitu vipo na kile ni kitu ambacho mmebahatika tu kukiona au tumeruhusu nyewe muone, lakini kwa nafasi yetu kuna vitu tunavifanya vingine ambavyo si busara kama tukiongea, lakini tunamuenzi vizuri na tunaamini tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi kwa ajili ya kumwenzi. Yeah.
Okay. Mnamshirikisha mama yake labda sofa kwenye hizo project ambazo pia mna plan kufanya?
Kwa sababu project bado hazijawa tayari, hatuwezi kumshirikisha, lakini anajua kama kuna kitu nataka tufanye, na mimi bibi waga nazungumza naye. Si mara nyingi sana, lakini nazungumzaga naye, naongea naye. Ni mtu ambaye namuheshimu sana. Yeah.
Sawa. Patrick, umekuwa low key sana, mtu fulani ambaye vitu vyako kimya kimya fulani hivi. Ni vile ambavyo pia umeamua kujitengeneza mazingira hayo, hautaki kabisa vitu ambavyo pia tunaona baadhi ya mastaa wa Bongo Movie, yani amsha amsha zile kwenye mitandao ya kijamii, najua unakutana navyo, vinakukera kwa namna moja ama nyingine, ndio maana hutaki kabisa kujihusisha navyo.
Vinanikera, ndio maana sitaki kujihusisha navyo.
Kuwa mnajitoa kwenye usafishaji wa kaburi la mtu ambaye pia ametufanya sisi tuwajue zaidi, marehemu Steven Kanumba, wewe na ndugu yako Jennifer Kanumba, kuna kitu ambacho labda pengine huwa mnakiwaza kuja kufanya kwa ajili ya kumwenzi, tofauti na vile ambavyo pia mara nyingi tunaona mnaenda kwenye kaburi mnafanya usafi mnaondoka.
Vitu vipo na kile ni kitu ambacho mmebahatika tu kukiona au tumeruhusu nyewe muone, lakini kwa nafasi yetu kuna vitu tunavifanya vingine ambavyo si busara kama tukiongea, lakini tunamuenzi vizuri na tunaamini tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi kwa ajili ya kumwenzi. Yeah.
Okay. Mnamshirikisha mama yake labda sofa kwenye hizo project ambazo pia mna plan kufanya?
Kwa sababu project bado hazijawa tayari, hatuwezi kumshirikisha, lakini anajua kama kuna kitu nataka tufanye, na mimi bibi waga nazungumza naye. Si mara nyingi sana, lakini nazungumzaga naye, naongea naye. Ni mtu ambaye namuheshimu sana. Yeah.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.